Sharibika.
Sandali, yameshaharibika kivipi wakati hatujafikia malengo?
Mjomba, nisikilize mjomba. Napojaribu kukuambia kwamba yule mwipoa kule nyumbani ameutaka, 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 sasa ameshaupata. Yaani nisikuzungushe sana nikakuacha wewe ukiwa dilema. Nachojaribu kukuambia hapa, Moza mjamzito.
Sasa mjomba, swala la ujauzito unaona kwamba jambo limeharibika kweli?
Mjomba, unajua usitake kugeuka kile ambacho sisi tulikizungumza siku ya kwanza. Kumbuka siku ya kwanza tulipokutana nikwambia mimi huyo binti simpendi kwa sababu nina mtu wangu. Sasa napokuja kuanza mambo ya mimba, tuanze kuzaliana na mtu ambaye simtaki, ile inaenda kuunganisha undugu wa moja kwa moja ambao huwezi kuvunjika. Mimi nina mwanamke ambaye nataka nimuoe.
Mjomba, huna sababu ya kusimama. Umeniita tukae chini tuzungumze. Na sisi ni wanaume, hakuna kitakachoharibika. Hebu tupumzike kwanza. Sikiliza, mimi nakubali kwa sababu wewe unatumia kichwa. Usitaki kuniaibisha kwa watu. Ionekane mimi nimemwaga sifa sehemu ambayo haistahili. Tumia ubongo wako.
Lakini mjomba, yani hapa tunachojaribu kukifanya, sawa unazungumzia fedha, lakini ukumbuke fedha kuna wakati hainunui chochote. Na ndio hapa fedha haiwezi kununua ukweli wa maisha yangu. Mimi simpendi.
Sasa mimi mjomba, kwa mimi tumezungumza swala la kumpenda au misheni yetu ikamilike. Mimi ninachotaka lile tulilokubaliana likae sawa, na hii ndio nafasi mjomba. Mimi siwezi kukufundisha moja kwa moja kwamba nenda katumia njia hii njia hii, hapana. Lakini wewe ni mwanaume, tumia ubongo wako kutumia hii nafasi. Ujauzito wewe, hiyo ndio njia ya kuweza kutumia sisi tukaweza kufikia kwenye malengo yetu.
Mjomba, nisikilize. Mimi sasa nakwenda kubeti. Si unanielewa ninachomaanisha? Nakwenda kubeti. Lakini kama nitaona kuna dalili yoyote ya ili jambo kutokamilika na kutoeleweka, naliweka wazi mbwa, jeupe jeupe na jeusi lijulikane. Si kama tunaelewana?
Sandali, mbona kama unataka kuniangusha?
Mimi sina mpango wa kukuangusha.
Kumbuka makubaliano yetu, tumekubaliana. Kwa ina maana wewe fedha usaki.
Mjomba, fedha haiwezi kununua ukweli wa maisha yangu.
Sikiliza Sandali, mimi nakuamini na sio naenda kujaribu au unakwenda kubeti. Nenda kafanye, kahakikisha kila kitu kinakaa sawa. Mjomba, mimi nitaweka wapi sura yangu ukienda kuharibu?
Mjomba, mimi nakwenda kujaribu kama ambavyo nimezungumza, kwa sababu yule binti yako ni king'ang'anizi vibaya mno. Kama ambavyo nimekuambia, jeupe litabaki kuwa jeupe na jeusi litabaki kuwa jeusi. Vinajulikana wazi leo.
Mjomba, usiende kujaribu, nenda kafanye mjomba.
Moza, alafu sijakuzoea hivyo unajua. Kuna unanikasirikia hivyo? Alafu mimi hata sijakuzoea hivyo. Ndio umeamua ninunie kabisa. Hivi unafikiri mimi sitaki mtoto? Unajua taarifa yako ya asubuhi ya kuniambia una mimba ilinistua sana. Ndio maana hata nilikuwa kwenye ile hali ambayo uliona niko nayo. Lakini pia kama unakumbuka tokea siku ya kwanza kabisa nakutana na wewe niliongelea kuhusu mtoto. Msingi natamani sana kuzaa na wewe. Na hii ilipaswa leo nifurahie kupita maelezo.
Kwa nini ulikataa?
No, mimi sijakataa. Kama ambavyo nimekuambia, nilijikuta tu kuna hali imenivamia ya hofu. Unajua Moza, hapa tunaongelea maisha ya mtoto. Babake mimi nafikiri unanijua sasa hivi sina mishe yoyote hapa. Angalau tunafanya vidai waka vidogo vidogo ili maisha yaende. Sasa ndo nikawa nawaza, huyo mtoto tutaka tumlee katika mazingira gani mke wangu? Ilhali hii nyumba yenyewe ni ya kupewa na kaka. Atakula nini? Hata shamba sina la kulima.
Mimi sidhani kama hilo ni tatizo. Ilitakiwa tuongee. Mimi shamba nalo, ilitakiwa tukae chini tuongee, lakini sio kwa maneno yale ulioniambia asubuhi. Ukweli sijapenda.
Kwanza nisamehe kwenye hilo.
Unajua sipendi nikuuzi, kama inatokea ni shetani tu anasimama kwenye mpango wake. Lakini kingine, unaponiambia una shamba, mimi nafahamu una shamba, lakini hilo shamba ni lako wewe na sio letu kama ambavyo tuko hapa mke na mume. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa kuna watu inaweza ikatokea, huyo mtoto mimi naanza kumlea vipi? Na ndio maana mimi nachokushauri mtoto tumtoe. Kweli kabisa. Nafikiri tunamlea katika mazingira gani? Hilo shamba ni lako. Musa.
Kwa hiyo tusimtoe huyu mtoto, natakiwa iweje?
Sio kama nataka tumtoe mtoto, kwanza naomba unielewe. Lakini nimeshakuelekeza changamoto ambazo mimi naziongelea.
Sikia nikwambie. Mimi sioni tatizo kuonekana labda shamba nalo mimi alafu wewe ulimiliki. Kitu ninacho mimi, si chetu wote. Kwa hiyo mtoto atakuwa wetu na hilo shamba ni letu. Kwa hiyo vyote vitakuwa ni vyetu. Haimaanishi kwamba shamba likiwa langu wewe sio lako. Tutalihudumia wote, tutafanya kila kinachotakiwa.
Una wazo zuri sana, lakini unashindwa kufikiria kwamba ikitokea labda sasa tunatengana mimi na wewe na tayari tuna mtoto na mtoto ni wa baba kwenye kipindi fulani, namhudumia vipi? Kwa hiyo ni bora huyu tumtoe, alafu mimi nitafute kuwa na shamba langu lenyewe la umiliki. Nikishapata angalau shamba la umiliki, nimepata mchakato mwingine wa kufanya, tunamtafuta mwingine ambaye atakuja, atamkuta baba mwenye shamba, baba mwenye nyumba, baba na mwenye baadhi ya vitu. Au unasema?
Hapana. Basi tutaenda kuandikishana, tutakuwa na shamba letu wote.
Najua nakupenda sana, lakini kwa nini tusiandike la mtoto?
Mtoto. Sijajua imekaaje ila kama
Lakini wakati unafikiria pia kumbuka baba ndo kichwa cha familia. Unajua eh?
sikia, umesema kwamba tunaweza tukatengana japo tuombe wewe. Aya, nikikuandika wewe na tukitengana itakuwaje?
Wewe ndio unataka uniache? Unafikiria kuniacha?
Hapana.
Mimi ndo siwazi tu, hata kichwani kwangu hamna kabisa. Siwazi kabisa kuacha.
Kwa hiyo
Sijui.
basi tutaenda kumshirikisha kwanza mjomba, nimwombe ushauri juu ya hilo.
Sawa, usijali. Alafu kwa nini leo umelala na maguoguo yako?
Ulichukia sana.
Kwa ukichukia unachukia, ndio unachukia unalala na nguo kabisa. Kwa hiyo siku ile pale watu wanaona wanaimba ile sheria ya ndoa sijui nini kwenye kamba, alafu hizo hasira zako wewe.
Ila sio kwenye hasira bwana.
Nimekumisi bwana. Nimefanya tu tumuongezee masikio yawe kama yangu.
Unajua mjomba, nilikuwa na shangazi, sasa naona kama ningemwambia yeye. Ila hakuna shangazi wala hakuna mama. Lazima tu nikwambie wewe mjomba.
Usifanye kwa shangazi yako kwa sababu nimeshazoea maisha haya tayari.
Mjomba.
Siku sio nyingi nakwenda kuitwa babu.
Kama itawezekana. Ila yeye mwenzangu anataka tuitoe. Na amesema hahitaji mtoto.
Na ni kwa nini amesema muitoe? Kwa sababu hebu niambie kwa nini?
Eti anasema kwamba hana mali, hana mashamba, hana nyumba, kwamba mtoto akizaliwa atashindwa kumtunza. Kweli hiyo ni sababu ya msingi?
Ila ni kweli mjomba. Kwa sababu sisi wanaume Ndio steering ndani ya nyumba. Tukiumba sisi, hata wanawake pia wanayumba. Amefikiria mbali sana. Mimi naamini ukimpa hilo shamba, liwe mikononi mwake, liwe mikononi mwenu, atakuwa analisimamia kwa uwezo wake wote kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa ili aweze kuhudumia wewe, na ukizingatia wewe kadri siku zinavyozidi kwenda, hicho kitumbo kitazidi kusonga mbele. Na mimi nataka kuitwa babu eti.
Ndio maana nikasema nije kwako mjomba, kwa sababu sikutaka kufanya maamuzi mwenyewe.
Mimi sioni kama umekosea kwa sababu ni kitu sahihi. Na wewe mwenyewe si umekubali kwamba hutaki hiyo mimba itoke.
Ndio.
Sawa. Kabisa hapa, na ikiwezekana fanya haraka kabisa. Usichelewe chelewe. Fanya maamuzi hayo kwa wakati. Mimi nipo mjomba wangu, nitasimamia kila kitu. Na mimi nataka niitwe Babu Talamu, Babu Talamu. Sawa?
Sawa mjomba, nimekuelewa.
Na mimi naomba leo usiondoke. Si umeaga vizuri? Usiondoke, baki hapa. Nataka nikupikie mjomba, toka umeondoka hujala chakula cha kupika mimi. Kwa hiyo tulia. Labda uniambie unataka chakula gani? Maana mimi najielewa mwenyewe. Au nikupikie bokoboko?
Sihitaji, hapana. Ngoja. Mimi nataka wale samaki wale. Wale samaki ambao wanauzaga 1000 wale.
Samaki gani hao?
Mimi siwajui hata wanavyoitwa.
Wale nani kama sijui vimbaiwai sijui nini?
Sijui, ila ndio nataka wafu weka na embe nyingi. Tutakula na ugali mchana.
Umeshaanza masharti masharti.
Umeniambia nichague lakini.
Sawa. Masharti masharti hivyo. Lala leo, kesho uondoke upeleke masharti yako huko.
Sawa, tuondoka.
Sawa.
Lawama ndo maisha nopitia kwa upande wake, yani apatagi furaha, ameachishwa shule na kuolewa bila ya matakwa yake, anafanywa kama kichaa, inauma, ameonyesha sana mapenzi kwake, ila bado tu ana pretendi, yani wamepanga kumfilisi, ila mumewe wala mpendi. Oh, ah. Hisia za mapenzi hazipo juu yake, anapopenda nuksi na yeye ana mwenzake, yani ni majonzi juu ya majonzi kwake, anateseka mpaka aoni thamani. Hili ndo gereza la mapenzi, gereza la mapenzi, gereza la mapenzi, gereza la mapenzi. Hili ndo gereza la mapenzi, gereza la mapenzi, gereza la mapenzi, gereza la